Kwanza mchezo utakuwa mgumu, ukizingatia Baobab ni moja kati ya timu nzuri, ina wachezaji wazuri, wana quality nzuri, inawezekana ni wazawa wengi lakini ni wachezaji ambao wana spirit ya kupambana kwa upande wa Baobab, lakini sisi kama Fountain Gate Princess tumejiandaa vizuri kama team, maandalizi yanaendelea kama ilivyokuwa kawaida, na tunaamini kwamba kwetu utakuwa mchezo mgumu, na ndio maana tunajiandaa kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba siku hiyo tunaondoka na alama tatu. Kwa hiyo nikiutazama mchezo naamini utakuwa mchezo mzuri na wenye ushindani, lakini sisi kama matajiri wa soka tunazihitaji alama tatu kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba tunaendelea kujikita kwenye malengo yetu. Tuko nafasi ya pili tukiwa na alama 12, tumepoteza mchezo mmoja wa Simba. Kwa hiyo wachezaji wanajua licha ya mchezo uliopita kupata ushindi wa goli 4 dhidi ya Alliance, tunaamini kabisa hata mchezo wa Jumatano hii utakuwa mgumu na wenye ushindani. Kwa hiyo tunajipanga kila idara kuhakikisha kwamba mashabiki ambao wanajitokeza hapa siku ya Jumatano, mashabiki wetu wanapata furaha, wanaburudika na wanaenjoy soka makao makuu.
Game ya Alliance mlishinda kwa goli 4, lakini energy ilikuja ikapungua mwishoni. Kuelekea game ya Baobab, huenda kuna kitu mmekiona mmekiongeza au tutegemee yale yale?
Hiyo ni kazi ya mwalimu na naamini kabisa atakuwa amefanyia marekebisho sehemu ambayo anaona ina mapungufu. Kwa hiyo acha tumwachie mwalimu, ameona sehemu gani ambayo ina mapungufu, kwa hiyo ataifanyia kazi kwa ajili ya kuboresha kile ambacho kimeonekana kina mapungufu.